Wanasimba kunyweni mtoli, Mpanzu yupo sana Simba. Ni maneno ya David Pasco almaarufu kama Friji Bovu. Kwa mjibu wa mchambuzi wa soka anadai kwanza Mpanzu amefika tayari Egypt akitokea kwao nchini Kongo. Leo atakuwa mazoezini kwa wachezaji wenzake wa Simba. Mpanzu ana mkataba na Simba hadi 2027, bado yupo sana unyamani. Mwisho wa hekaheka na propaganda zimefika mwisho leo, basi wamekwisha. Aliweza kutoa tathmini hiyo baada ya kutokea sintofahamu baina ya mchezaji huyo na viongozi wa klabu ya Simba Sport Club, ambapo awali ilidaiwa kwamba mchezaji huyo ambaye alikuwepo mapumziko kwao Kinshasa, Kongo, basi ilielezwa kwamba alikuwa kwao huko, lakini alikuwa hapokei simu, huku watu wengine wakidai kwamba alionekana maeneo ya mlimani pamoja na wasimamizi wake, huku kikielezwa kwamba hayupo kwenye kambi ya Simba Sport Club ambayo ipo pre-season Misri, na yeye akawa miongoni mwa wachezaji ambao bado hawajawasili. Kwa mjibu wa Friji Bovu, anadai kwamba sasa ameshawasili Misri na hivyo Mpanzu ana mkataba kwanza wa miaka 2, hivyo mpaka sasa ametumikia miezi 6 tu, hivyo ana mkataba mwingine wa mwaka mmoja na miezi 6, hivyo bado yupo sana Simba na ataungana na wenzake kwenye mazoezi hayo ambayo yanaendelea kule Misri kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao wa mashindano mbalimbali ikiwemo ligi yetu ya NBC Premier League, lakini mashindano ya kimataifa kama klabu bingwa barani Afrika. Hivyo wanasema natakiwa wawe upole kwa kuwa kilichofanyika ni propaganda na propaganda zimeshafika mwisho. Ni kwamba Mpanzu yupo sana. Hii yote ni kutokana na ile ilikuwa inaeleza tetesi kwamba klabu ya Yanga pengine inataka kumchukua mchezaji huyo kwa kuwa wamekuwa wakifanya propaganda za kudai kwamba mchezaji huyo watamchukua muda wowote na watamtambulisha muda wowote, kwa kuwa ni mchezaji ambaye mashabiki wengi wa Simba watalia usajili wake ukikamilika.